Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has billion straight, niko na mrembo ambaye ameonekana bwana, watu wakiwa wanasema mambo mengi baada ya video clip kusambaa sana mitandaoni zikimuonesha akiwa anaigiza kipande ambacho anaonekana ni malaya, tena sio malaya tu, malaya ambaye ameshindikana. By the way, atatuelekeza ile filamu inaitwaje, ye mwenyewe pia ni nani, although kwa namna moja ama nyingine pia ninamfahamu. Nadhani ni Vai ndio jina halisi.
Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Maisha yanaenda?
Aise, tunamshukuru Mungu.
Mbona unaonekana mtulivu kwenye interview?
Of course mimi ni mtulivu.
Tofauti na nilivyokuona kwenye video.
Hapana, mimi ni mtulivu. Basi tu ile unajaribu kubeba character ndo maana.
Ah, okay. Okay, Vai ndo jina lako halisi ama ni jina la uigizaji?
Yes, Vai ndo jina langu halisi, naitwa Vailetfrenk Allen.
Okay.
Yes, ndo jina langu halisi kabisa. Kwa hiyo hata watu ambao wananifahamu kwa kupitia hichi kitu ninachokifanya, ndo jina langu lenyewe.
No, okay. Violet. Violet ni mtoto wa ngapi?
Mtoto wa pili.
Kwa familia ya watu wangapi maybe?
Basi wawili. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho.
Wa pili na wa mwisho. Oh. Mtoto wa kwanza anajihusisha na issue za uigizaji pia?
Hapana, dadangu mimi hajihusishi.
Kabisa. Ai bwana. Na home ni wapi?
Kwetu kabisa kabisa, yani nilipotokea au unapoishi nao.
Una home ngapi?
Yaani inamaanisha mtu anauliza kwenu wapi? Actually unasema mimi ni Mluguru, yani ni Morogoro, kwa hiyo hivyo. Au kuulizwa kwenu wapi unaweza kusema Kijichi, wapi unapoishi yani.
Yeah. Asili tu kwa ujumla.
Ah, okay. Sisi ni watu wa Morogoro. Of course mimi ni mtu wa Morogoro, Mluguru.
Morogoro. Ambaye ni wa Morogoro maana yake.
Yes.
Na Morogoro umeishi ama ndo unapoishi?
Hapana kiukweli. So, unajua sisi Waluguru jina. Naweza nikasema hivyo, yes, Morogoro sikuwahi kuishi na wala nikwambia sijawahi kufika, unaweza kukataa. Ila sijawahi kufika kabisa. Sema tuna ile ukalilishwa kwamba ni Mluguru, umetokea Morogoro hivyo.
Ni asili.
Ni asili ya huko.
Maisha yako halisi ni ya mkoa gani?
Dar es Salaam ndo sana.
Naam. Unahisi napafahamu kwa sababu nimekuta da.
Hapana, yani mimi nimekulia hapa. Nimekuwa hapa, yani nimezaliwa hapa, kwa hiyo ni maisha yangu yote hapa.
Yeah, kwa hiyo ni Mzalamo tu kwa kifupi.
Sisi ni Wazalamu.
Okay, sir. By the way, nimeona unaigiza, watu wengi wanapenda unachokifanya. Uigizaji na maisha halisi ya Vai, kuna historia gani imekaa hapa katikati?
Uigizaji na maisha halisi ya kwangu, historia ni kubwa kama wewe ulivyosema, mbona umepoa? Alafu kwenye movie zako na kuona uko hivi. Kiuhalisia kabisa mimi ni mpole. Yaani mpole, mstaarabu, ni mtu fulani hivi. Siwezi kujisifia, lakini hapana, siwapigi.
Kama unatupige?
Siwapigi, niko hivyo, sema tu nikija kwenye maisha ya uigizaji, sinabeba character ya mtu.
Yeah.
Kama ukiwa mlevi inabidi sasa ucheze mlevi mpaka aseme huyu ni mlevi.
Yeah.
Au malaya, yes huyu ni malaya. Kwa hiyo jinsi nilivyo kwenye maisha yangu halisi na uigizaji ni vitu viwili tofauti.
Ah, okay. Nitakuja kwenye umalaya kwa sababu ndo ambao pia umenifanya nikufahamu. By the way, ni movie ngapi ambazo umeshaziigiza na zimeonekana pia hewani?
Movie ambazo nimeshawahi kufanya ni nyingi. Kuna Malaya Ndoige, kuna Ndoa ya Mateso, nyingi, Nampenda Mke Wangu, Nampenda Mme Wangu.
Yeah, okay. Okay.
Nyingi nyingi, yani ni nyingi kwa sababu sisi tunashuti sana.
Na kwenye hizo nyingi nyingi ambazo kwa sababu tunashuti sana, ipi ambayo imeenda viral kuliko zingine? Unaweza ukasema bisa da, ile nahisi imeenda zaidi kuliko zingine.
Malaya Ndoige. Sijui kwa nini, sijui kwa sababu ya hilo neno, sijui kwa sababu ya huo malaya, eti sijaelewa, lakini ni tumefanya, unajua ile tunafanya kitu sisimizi alafu mnapata mafanikio tembo. Unaona, yes, mbona hichi kitu kimeenda sana? Yaani kwa nini hivyo?
Wewe unahisi kwa nini Malaya Ndoige imetembea kuliko zingine?
Mimi nahisi kitu ambacho nimefanya au kimefanywa katika Malaya Ndoige Ndio kitu ambacho kipo. I think ndo tunavyoishi hivyo wadada. Kwa sababu ukiangalia Maranduige nilikuwa malaya. Yaani ni malaya kweli. Wewe uwe na buku 3000, yani madereva boda boda sijui nani nilikuwa napita nao. Lakini ukinikuta na kuektia na kataa kabisa kwamba sio mimi sijui nini. Bailam alipata shida sana kwenye kushuti ile. Kwa sababu yani ananifuma na mwanaume then nakataa. Ananifumania. Kwa hiyo wadada wengi tuko hivyo, afu tunatumia silaha ya machozi ile, ukikutwa unalia kweli kweli, unaona kabisa mbona kama sio, mbona ushapigwa.
Ambapo unaweza kukuta umeenda gesi alafu unamwambia unaenda kufanya nini wakati unatuongopea.
Hapo guest inategemea umenikuta katika mazingira gani. Yaani umenikuta tu from nowhere, labda tumetoka nje hivi, yeye katangulia mbele, mimi niko nyuma. Hauna jitetea baba hapo. Najitetea vizuri.
Hebu tupe sini ambayo uliifanya kule, uliongopaje? Kwa mfano, walikuta ndani, walikuta nje, walikuta chumbani ama walikuta wapi? Alafu tupate sini, nini kilifanyika
Okay, nilikutwa natoka ghetto. So guest baba.
kwenye chumba cha mtu?
Yes, ni tena dereva boda boda. Nimetoka zangu ghetto, Bailam aliniona lakini hakuniface kwamba nimekuona hivi na hivi, haya kataa hapa. Hilo ndo kosa ambalo nilifanya. Aliniona afa akaondoka. Sasa hapo nakosaje kujitetea jamani? Kwa hiyo hivyo na alivyokuja kuniambia nikakataa kabisa. Akanipeleka hadi kwa huyo mtu ambaye nimetoka kwake. Na ni kweli still bado nilikataa.
Ulimpa sababu gani?
Sio mimi, wewe umeona wapi mimi naweza nikafanya hivyo vitu?
Amekufananisha.
Of course umenifananisha. Yaani sio mimi, mimi siwezi kufanya huo upumbavu.
Watu wanaigiza Mwana has_billion ni noma sana. Na kwenye uigizaji wa Maranduige watu wameupokeaje kwa unachokiona wewe?
Kwa kweli mtu unapofanya kitu kupeleka katika jamii husika, kila mtu ana define tofauti. Yaani sio kusema kwamba huyu alielewa hivi then na huyu ataelewa. Kuna mtu anaona kabisa hii 500 lakini atakataa, atasema hii 5000, hii 5000 baba, hii 5000. Kwa hiyo huwezi ukabadilisha, sijui ni the way mtu anavyoona, sijui hivyo.
Huwezi kubadilisha mitazamo ya watu.
Yes, kuna mwingine ameona kwamba nilifanya kitu ambacho kimeelimisha jamii, mwingine anasema yule dada mbona ni malaya kweli. Yaani kila mtu alidefine tofauti the way alivyoelewa.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi kulingana na experience yako ya uigizaji tokea umeanza mpaka sasa hivi ulipofikia, ukuaji wako kwenye upande wa kuigiza unauonaje?
Kikweli naona nakuwa yani Vai wa 2012, 2000, yani wa 2018, 2019 hadi 2020 sio wa sasa hivi. At least ukisimama hata barabarani ukasema Violet watu wanamfahamu. Yes, kwa hiyo unaona nakuwa kwa kiasi fulani.
Sawa sawa. Wakati unakuja kuigiza, kabla kuigiza kabisa hizi, ulianzia sehemu nyingine kabla kukutana na mtoto Asma?
Of course nilianzia sehemu nyingine, nilianzia kwenye vikundi, nilipita kwenye vikundi vikundi vingi vingi sana, lakini nikawa kwenye darasa moja hivi inaitwa Vision and Talent. Hilo ndo limenifanya nisimame. Yani hapo ndo nilikamilika sasa, ule Violet ukakamilika, ndo hata Basma akaona naweza kufanya kazi na huyo mtu.
Yeah, okay. Kwenye hilo darasa kulikuwa na utaratibu gani kwa watu ambao walienda pale kwa ajili ya kujifunza? Mlikuwa mnaigiza sana au mlikuwa mnafundishwa kwa njia ya maandishi?
Tulikuwa tunafanya kwa njia ya vitendo. Yes, tunafanya kwa njia ya vitendo, tunaigiza, yani in short tulikuwa tunapambana. Unaelewa, ukikuta ukienda sehemu ambao watu wana hasira na hicho kitu, halafu na wewe ukawa na hiyo passion, basi hivyo. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa sawa. Maendeleo yako sasa kwenye uigizaji kwa jinsi ambavyo unaona, imekuchukua muda mrefu sana ama at least ukiangalia safari ya watu wengine unasema da, mbona kama mimi imechukua muda mfupi?
Kwanza mimi naona imechukua muda mfupi mpaka kufikia sehemu fulani. Sio muda mfupi sana, lakini at least kuna mtu anasota miaka 8, 9, unaona kabisa ana hustle lakini hajawahi kuona, yani hajui hata atatobolea wapi. Anasema kesho, kesho, kesho. Kwa hiyo at least kwangu nahisi ni Mungu ameona huu ni muda sahihi wa huyu mtu kwenda.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana Vai, unamuona wapi Ukiachana na Violet, Vai unamwona wapi miaka 5 inayokuja?
Namuona mbali sana.
Pale ndo wapi Vai?
Mbali. Yaani sijui nikwambie. Yaani kama ni umbali ninaotaka kuongelea ni mbinguni kwa mbele, unaelewa? Mbinguni kwamba ni mbali lakini kwa mbele. Kwa hiyo najiona mbali sana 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 sana. Kwa sababu ukiwa mwigizaji haufikirii kuigiza Tanzania tu. Yaani haufikirii kuwa mwigizaji wa hapa. Unatamani ufike sehemu fulani. Yaani sijui ndio vitu vyote ambavyo waigizaji wanafikiria, ila mimi nafikiria hivyo. Natamani nifike sehemu fulani. Natamani nipate tunzo. Yaani natamani nifanye vitu fulani vikubwa.
Sawa sawa. Kwa upande wa waigizaji wa kike duniani kote, sio Tanzania tu, nisikubane sana. Mwigizaji gani ambaye unamwangalia sana unasema nikifika hata nusu yake ama zaidi yake basi nitaona nimefanikiwa?
Yaani kibongo bongo hapa. Mara ya kwanza nilikuwa namwangalia sana Elizabeth Michael. Of course nilikuwa namwangalia sana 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 sana. Ila nje nje, yani kuna watu wengi ambao nawafuatilia kina Jupiter, sio nawafahamu, ni watu fulani ambao wameenda, yani wanafanya vitu vikubwa. Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.